Karibu ndugu msikilizaji, ninakukaribisha tuweze kujifunza neno la Mungu na Roho Mtakatifu akiwa mwalimu wetu. Karibu. Somo tunalokwenda nalo ni wokovu na maisha mapya. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya saa nzuri tena ambayo Bwana umetupa nafasi hii kukaa maguni pako ukapate kutufundisha. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu ukaanze pamoja nasi unapoenda kutufundisha. Kwa utukufu wako Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Amina. Ukisoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 13, anasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na yeye, nawe waja kwangu. Sasa hapo nikueleze kwamba wakati huo wa Yesu, wakati huu Yohana ndo alikuwa amebeba ramani na muongozo. Yeye ndo alitangulia. Kwa hiyo ndo alikuwa amebeba ramani na muongozo wa safari ya Yesu ya kiutumishi. Na ndio maana Yesu ilibidi kabla hajaenda kuanza huduma, ilibidi lazima aje amuone Yohana. Na Yohana alipomtazama Yesu akasema hapana, hapana. Biblia inasema katika mstari wa 14, lakini Yohana alitaka kumzuia. Kwa nini? Aliuona utukufu ulio ndani ya Yesu akasema hapana, unakujaje kwangu mimi nikubatize? Kama jinsi unavyoweza kuona kwamba kuna sehemu, kuna mahali, kuna watu ambao katika ramani ya kiungu hapo ndipo penye mlango wako wa kupitia uweze kuendelea katika njia ya ramani ya kimungu uweze kuendelea. Lakini unapotazama kama alivyotazama Yohana, naona hapana, siwezi. Huyu Yesu aje kwangu mimi? Hapana, haiwezekani. Sasa Yohana alikuwa ameibeba ile ramani ya Yesu, lakini akawa hakujitambua hilo. Pamoja alijua amemtangulia Yesu, lakini alipouona ule ukuu wa Kristo Yesu akaona hapana, hii haiwezi kuwa ndio ramani, lakini ndiyo ilikuwa ramani. Na ndivyo ambavyo wengine tunavyoona kwamba unaweza kuona kwamba kwa nini Mungu amenipeleka hapa. Unaweza kuona kwamba umepelekwa mahali hata ni pahali pa chini sana, hadhi yako labda ni ya juu sana, na ukijiangalia we mwenyewe unaona kwamba hufananii na mahali hapo, hufananii na mtu huyu, lakini bila kujua kwamba katika ramani ya kiungu na mwongozo wa kimungu, katika hicho unachokihitaji, katika uhitaji wako, katika safari yako, katika mlango wako kufunguka, katika majibu ya maombi yako, hapo ama huyo ambaye unaiona hasiyefaa, ama mahali hapo unapoona kwamba hapafai, ndipo pamebeba majibu yako. Je, yawezekana jambo jema kutoka Nazareti? Ndivyo ilivyoonekana wakati huu. Inawezekana? Iliwezekana. Mji ambao ulikuwa umedharauliwa, mji ambao ulikuwa haufai, lakini ndio ulikuwa umebeba majibu ya ulimwengu, ndio ulikuwa umebeba ukombozi wa ulimwengu. Namkumbuka Naaman. Naaman aliugua ukoma, alikuwa ni mtu mkuu, lakini ukoma ule ulimfanya heshima yake ikawa inayumba. Yule binti kijakazi wao akasema, huyu angeonana na nabii Elisha, huyu angepokea uponyaji wake. Lakini sasa ukiangalia hadhi, huyu alikuwa ni bwana, yani alikuwa ni mtu mkuu mbele ya bwana wake. Alikuwa ni kiongozi kwenye jeshi. Alikuwa ni mtu mwenye kauli, akisema kauli yake inasikika. Alikuwa ni mtu mwenye amri, mtu anayetoa amri. Lakini leo ana ukoma, anatakiwa aende kwa Elisha. Na alipofika kwa Elisha, Elisha akamtazama, akamwambia nenda kaoge mara 7 mto Yordan. Ah, mto Yordan? Hapana. Mto mchafu, mto usiofaa. Hadhi yake Naamani haikumruhusu. Kwa hiyo akili za kibinadamu zinaweza zikakukatalia, lakini kwa ramani na mwongozo wa kiungu, hapo ndio penye uponyaji, hapo ndio penye ukombozi, hapo ndio kwenye njia sahihi, hapo ndipo penye mlango wa kutokea. Mlango wako ulikuwa umefungwa miaka na miaka, unaomba, unafunga na kuomba ili uweze kumuona Mungu katika maisha yako. Alafu dakika hiyo unaletewa mtu ambaye umemdharau, ama unaambiwa nenda mahali ambapo hapafai. Alafu unaangalia hadhi yako, unaona kwamba haiwezekani. Kumbe yule alikuwa ameandaliwa kuleta majibu yako. Na unapofika pale mahali pa kuenda kibinadamu, unaipoteza ramani ya kiungu. Na ukiipoteza ramani ya kiungu, ni ngumu kufika kwenye hatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamani akaangalia hadhi yake, akaona hapana, haiwezekani. Mto gani? Siwezi kwenda. Akaamua akasema, huyu amenidharau sana huyu.
Amenidharau sana kuniambia mimi niende nikanawe huko mara 7. Hapana. Akageuza akaondoka. Lakini akarudi, akaenda akaoga mara 7 na ukoma ule ukatakasika. Mahali ambapo Naaman alipadharau ndio palibeba uponyaji wake. Mahali ambapo Naaman hakupategemea palibeba uponyaji wake. Lakini kilichokuwa kinatakiwa kwake kilikuwa ni kitu kimoja tu, atembee katika ramani na mwongozo wa kiungu ambao alipewa na Elisha. Na ndipo alipokubali kwenda sasa. Baada ya kukataa na kukubali, akajikuta kwamba ukoma umetakasika. Sasa wewe, niseme na wewe, labda nikuulize, ni mara ngapi umedharau vitu ambavyo uliviona ukavichukulia kikawaida kwa sababu ya mazoea ya kuenenda kikawaida, kwa sababu ya kubeba wokovu katika kawaida, kwa sababu ya kuutazama na kutembea na wokovu kikawaida, ukaanza kupiga mahesabu ya akilini kwako ya kwamba hivi ndivyo inavyotakiwa iwe. Lakini je, hiyo ndio ramani ya Mungu kwako? Je, huo ndio mwongozo wake kwako? Na mara nyingi tunajikuta kwamba tunapoenenda ama tunapokwenda kwa jinsi hiyo, tunafika mahali tunagonga ukuta. Na ndio maana tunafika mahali tunajikuta kwamba umeshagonga ukuta, unaanza kurudi tena. Unaanza kurudi na kuanza kutafuta njia. Na unapogonga ukuta, tukirudi tunakuta tuna maumivu tele ndani yetu. Ngeo zimejaa majeraha katika nafsi zetu. Maana tunaumizwa, maana hakuna kitu kibaya unapoenda kujibamiza mahali. Na hasa hasa inategemea unapoenda sasa katika mwendo huo, unakuwa unaenda spidi, lakini unafika mahali unakuta ngang, inabidi ukwame na ugeuke urudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa Yohana, tukirudi pale kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 13, tulikuwa tumefika mstari wa 14. Tunaona lakini Yohana alitaka kumzuia. Kumzuia nani? Yesu, akisema mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Wewe unakujaje kwangu mimi nikubatize? Wewe uliye mkuu? Hapana. Nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Hapana. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa. Oh, haleluya! Yesu alitembea na ramani ya kiungu. Kumbuka Yesu Kristo alitumwa kuja kuukomboa ulimwengu. Alikuja ulimwenguni akiwa na kusudi maalum, na kusudi lile alilokuja nalo ama alilotumwa kuja kufanya, alitumwa na akapewa ramani. Ramani ilikuwepo ya mwanzo hadi mwisho. Haleluya! Na ndio maana alipofika msalabani, kabla hajakata roho alisema imekwisha. Kwa nini? Aliona ramani yake kwamba amefika mwisho wa mchezo. Kwa hiyo imekwisha sasa. Kazi niliyotumwa kuja kufanya nimeimaliza. Haleluya! Kwa hiyo tunamuona hapa sasa Yohana anapomkatalia Yesu akimwambia hapana, kubali hivi sasa. Kubali. Hakutaka hata kumweleza maneno mengi. Alimsihi kumwambia kubali, kwa sababu Yohana angesisitiza kukataa, angemharibia na kuvuruga utaratibu wa ile ramani yake ya mwongozo wa utumishi wake ama utume wake ambao alikuwa ametumwa kuja kufanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubalia. Yohana akamkubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Haleluya! Tayari kwa ajili ya utumishi. Sikiliza nikueleze. Nimekuambia kwamba mbeba ramani na mwongozo ni Roho Mtakatifu. Hapa tunamuona Yesu Kristo alipobatizwa, baada ya Yohana kukubali akabatizwa, anatoka sasa kwenye maji. Ujue kabisa kwamba alikuwa kwenye ramani, ndio maana mbingu zilikuwa zinatembea naye, mbingu zilikuwa zinakwenda naye kila hatua, mbingu zilikuwa zinamwangalia katika kila hatua. Ndipo pale baada tu ya ubatizo Roho wa Mungu akashuka. Roho wa Mungu akafanya nini? Akashuka tayari kwa ajili ya kumpaka mafuta kwa ajili ya utumishi.
aliyotumwa kuja kufanya hapa duniani. Kumbuka Yesu alikuwa katika mwili hapa duniani. Nikisema Roho wa Mungu alishuka kama hua kuja akampaka mafuta, kwa sababu Kristo Yesu alitumika hapa duniani akiwa kama mwanadamu. Alikuwa ameuvaa mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo alihitaji mafuta ya kumwezesha kutembea ndani ya ramani, ya kumwezesha kuenenda sawasawa na mwongozo aliyopewa. Kwa sababu katika ratiba ya kazi yake kulikuweko na mwongozo. Hakufanya tu vitu kwa sababu alikuwa anafanya, hapana. Hakuenda tu randomly, hapana. Alitembea katika mwongozo, na ndio maana kuna wakati akawa anasema saa yangu haijafika, kwa sababu kila kitu kilikuwa kiko katika ratiba iliyopangiliwa. Na sasa Roho wa Mungu aliposhuka kama hua na kusimama juu yake, Biblia inasema kwamba tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Mpendwa ndugu msikilizaji, unapotembea katika ramani na mwongozo wa kiungu, hakika Mungu anapendezwa na wewe na atapendezwa na wewe, kwa sababu huwezi kuwa nje ya ramani yake akapendezwa na wewe, na hata siku moja huwezi kuwa nje ya ramani yake ukampendeza Mungu, kwa sababu Mungu unampendeza Mungu unapokuwa ndani ya ramani, unapokuwa ndani ya ule mwongozo, lakini nje ya hapo hapana. Na ndio maana nje ya hapo nasema tunakutana na vikwazo, tunakutana na kujibamiza, alafu tunaanza kurudi kutafuta ule mwongozo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Roho huyo huyo aliyeshuka juu yake Kristo Yesu, katika sura ya 4 Mathayo mstari wa kwanza anasema, kisha Yesu akapandishwa sasa na Roho. Huyo Roho sasa anampandisha Yesu kumpeleka wapi? Nyikani, ili afanye nini? Ajaribiwe na Ibilisi. Sasa hapo unaanza kujiuliza, huyu naye Roho wa Mungu anamchukua Yesu anampeleka kwa Ibilisi, ndio nini maana yake? Na ndio maana nikakwambia kwamba unaweza ukafika mahali ukakuta kwamba umekutana na bahari ya Shamu, lakini ni ramani ya kimbingu inakutaka upite hapo na hakuna njia na lazima upite. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kustick, kusimamia ile ramani na ule mwongozo na kumtaka yeye Mungu mwenyewe asimame katika hilo, atengeneze njia hapo pasipo na njia. Lakini leo tunao watu, tunao hata watumishi wa Mungu wamejaribu kukata shortcut kwa sababu ya kushindwa kutembea ama kufata mwongozo, kushindwa kutembea katika ramani ya kimungu. Watu tumefika mahali pa kuanza kutafuta shortcut. Tunatafuta shortcut za namna gani tuweze kupata urahisi wa kukimbia ili tuweze kufika. Sasa kazi tunaofanya ni yake Mungu mwenyewe. Wokovu tulionao ni safari tunaelekea ni kwake yeye. Sasa tuna haraka ya kukimbilia wapi wakati yeye ndio mbeba ramani na Roho Mtakatifu ndio ameibeba? Sasa anakupeleka kwa jinsi hiyo. Haijalishi itakuwa ni polepole kwa kiasi gani, lakini ni heri kufika kuliko kuishia njiani. Wana wa Israel walipiga kelele sana njiani, walikuwa na haraka zao, hawakutaka kwenda sawasawa na jinsi ambavyo walikuwa wanaongozwa. Wakikaa hivyo washaanza kulalamika, hawakutaka kumngojea Mungu. Na ndio maana wengi leo tuko hivyo, hatutaki kumngojea Mungu. Tunataka leo leo asubuhi leo nikiomba, leo asubuhi leo Mungu huyo huyo lazima atoe majibu. Jamani, Mungu sio mganga wa kienyeji. Wale wanaouzaga nafsi zao kwa shetani ndio wakitokaga kule wanaambua nenda kalale, ukilala ukiamka utakuta pesa kitandani. Wanaenda wanalala, wakiamka wanakuta wamezingirwa na pesa na mangineo na mangineo na mengineo na jinsi fulani fulani ambazo mnazijua nyinyi wenyewe kwamba ni jinsi gani ambavyo wanatajirishwa. Lakini kwa Mungu, Mungu ana mipangilio yake, ana ramani zake, ana mwongozo wake, ana jinsi yake. Mungu hachelewi wala hawahi. Wakati wowote Mungu anapojitokeza huwa amejitokeza kwa wakati wake ulio mwafaka. Huo ndio ulikuwa wakati wake. Lakini sisi tunataka kumkimbiza. Hasa hivi kweli unaweza kumkimbiza Mungu? Hatuwezi. Wacha nikueleze kitu kimoja. Yeye Mungu mwenyewe hatukimbizi sisi. Hatukimbizi mchaka mchaka. Anayekimbiza watu mchaka mchaka ni shetani. Kwa sababu yeye anajua muda wake umeisha. Anajua amebaki na wakati ulio mfupi sana. Kwa hiyo wale anaowadanganya na kujaribu kuwaonyesha kwamba anawapa vitu vizuri na anaweza kuwafanyia vitu vizuri, watembee katika mwongozo wake. Hao ndio ambao shetani anawafanya haraka haraka na kuwakimbiza. Fanya hivi, fanya hivi. Yani wanakuta wanakwenda na vitu speed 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 speed. Lakini Mungu hana haraka. Mungu hana anakokimbilia. Mungu hana haja ya kuwahi. Anawahi wapi? Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ndio huo mwanzo, ndio huo mwisho. Yeye ndio huyo anayetangaza mwisho tangu mwanzo.
Yeye ndio huyo ambaye ameshatupatia uzima wa milele. Yeye ndio huyo ambaye hata nikiondoka leo huna haja ya kuwahi, kwa maana kwamba unasema kwamba kabla sijafa, hata ukilala leo bado unaishi na utaendelea kuishi milele. Sasa huyo ndio Mungu wetu, Mungu ambaye anatembea na anatutembeza na kutupeleka kiustaarabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba huyu Roho wa Mungu, unaanza kujiuliza maswali, hivi Roho wa Mungu kweli kweli anamchukua Yesu anampeleka jangwani? Hapo hapo ndo ametoka kupanda juu yake na sauti ikamthibitisha mwana wa Mungu, ikasema huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tena huyo Roho wa Mungu huyo huyo anamchukua anampeleka nini? Anamkutanisha na shetani. Maanake ndio nini? Na ndio maana nikasema pale mwanzo ya kwamba katika ramani ya kimungu anaweza akakupitisha mahali popote. Katika ramani yake na muongozo wake, katika safari hiyo anaweza akakupitisha mahali ambapo wewe hukutazamia, mahali ambapo wewe hukutegemea, mahali ambapo wewe hukupataka wala hupafurahii, kwa sababu sio sababu ya wewe kupafurahia, bali ni sababu ya yeye kukupitisha hapo kwa makusudi maalum. Kwa sababu kila mahali atakapokupitisha na kwa jinsi atakavyokupitisha, anakuwa na makusudi ya kukupitisha hapo, anakuwa na sababu za kukupitisha hapo, na anakupitisha hapo kwa utukufu wake. Mwisho wa kwisha ni ili yeye aweze kujitukuza. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu alipomchukua Yesu, sasa unamwona Yesu huyu anakokotwa. Sasa uniulize kwamba, ama nikuulize, Yesu aliongozwaje ama alipelekwaje na Roho wa Mungu hadi nyikani? Kwa sababu Biblia inasema kwamba kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Huyu Yesu alipandishwaje na huyu Roho nyikani? Jinsi ambavyo Roho alikuwa anamuongoza Yesu, ndivyo hivyo hivyo Roho Mtakatifu anavyotuongoza leo. Roho Mtakatifu hawezi kuja usikie anasema Helen, nenda hapa sasa. Hapana, ana sauti ya upole, sauti nyembamba, sauti ambayo huwezi kuidhania, sauti ambayo wengi waliidharau, kwa sababu watu wanataka waone hu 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 hu. Hata wakati ilipotokea ngurumo wakati wa Musa, Mungu hakuwa ndani ya hizo ngurumo, hakuwepo ndani ya zile sauti kubwa, hakuwepo ndani ya yale matetemeko yakabomoa bomoa mawe. Lakini ilipopita sauti nyembamba nyembamba, sasa Roho alimpeleka, alimuongoza Yesu Kristo akampeleka mpaka nyikani. Kwa lugha nitakayoweza kuitafsiri ni kwamba Yesu aliisikia sauti yake Roho wa Mungu akimwambia twende, nenda mahali fulani. Akaondoka Yesu akaenda. Yesu hakuwa na maswali kama tulivyo nayo sisi leo. Unataka ujue kwa nini amekwambia uende huko. Labda anakuambia nenda mahali fulani kwa sababu wewe nafsi yako wewe unapajua pale mahali na unaona ama unapajua kwamba hapafai, unaanza kuuliza kwamba nikafanye nini? Kwa nini niende? Unajifanya unaingia kwenye maombi eti kutaka kujua, kumbe nafsi yako imekataa. Kwa nini? Kwa sababu ya mtazamo wa kibinadamu. Lakini sauti umeisikia, unajibaraguza, unakataa kufata ramani, unakataa kufata mwongozo. Imenikumbusha siku moja zamani, miaka ya 90, wakati nilikuwa bado hata sijajua wito wangu, yani sijajua kusudi nililoitwa kufanya, lakini ndani nilikuwa nasikia nawaka moto kwa ajili ya kutumika, na nilikuwa natumika lakini kikawaida. Yani nikisema kikawaida, kushirikiana na hawa na hawa, tunafanya mikutano. Sasa kipindi hicho nilikuwa natumika ndiyo, lakini nilikuwa sijalielewa kusudi langu, wala nilikuwa sijaelewa Mungu ameniita kufanya nini. Najua kuwa utumishi ni utumishi. Siku moja ilikuwa ni asubuhi Jumapili, hii mwongozo ramani imenikumbusha. Roho wa Mungu, asante kwa kunikumbusha hilo. Nakumbuka ilikuwa mwaka wa 92 na 93 kama sikosei, kama sio 90, 91, 92 hapo 93. Nikaenda nikaamka asubuhi Jumapili, najiandaa kwa ajili ya kwenda kanisani, nikasikia sauti inanambia nenda Londoto. Nyumba nilikuwa nakaa tulikuwa tumezungukwa na mto Kikavu, mto ulikuwa na mamba. Nikasikia sauti inaniambia nenda Londoto. Sasa Londoto ni wapi? Mahali nilipokuwa naishi, huo mto wa Kikavu ulikuwa ndio mpaka wa Moshi na Arusha. Sasa ili niweze kwenda hapo na kuambiwa kwenda, lazima nisafiri nizunguke msitu wa Tembo huko, niende nizunguke.
Ama nivuke hiyo mto hapo nyumbani kwangu, maana nikikaa naona hiyo Londoto pale, lakini huwezi kwenda maana imetengwa na maji. Nasikia sauti kabisa na nisukuma, nenda Londoto. Sijaambiwa nikafanye nini. Mimi katika uchanga na kutokuelewa, ambapo naona Roho Mungu amekumbusha jambo hili, yamkini kuna mtu yuko kwenye nafasi hiyo ama stage hiyo sasa hivi. Nikaondoka nikaenda kanisani. Nilipofika kanisani, mimi nikasimama mbele nikasema Mungu ameniambia niende Londoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna watu wanaweza wakanisindikiza. Ndugu yangu, naomba nikwambie, ramani ni ya kwako, mwongozo ni wa kwako. Sikuwa nimeelewa siku hizo. Nikawa natafuta mobu ya kunisindikiza. Lakini kumbe mimi ndo nilitakiwa niende. Hakukujitokeza hata mtu mmoja. Maana kila mmoja alikuwa na maswali ya kutaka uko Londoto tutakwendaje? Hakuna mtu aliyejitokeza. Na mimi mwenyewe sijui nimeambiwa nikafanye nini. Baada ya ibada mimi nikarudi nyumbani. Ile sauti nilipofika nyumbani ikaendelea kuwa nenda Londoto, hele, nenda Londoto. Nikamwambia kijana wangu wa ng'ombe, sasa wewe unisaidie, univushe hapa, maana tuangalie pale mahali ambapo hapana kina kirefu, ambapo watu saa nyingine tunaona wakivuka, wale wa kule Londoto wanapotaka kuja madukani sehemu za huko tunakokaa wanakuja wanavuka. Nikamwambia unishike mkono univushe kwenye maji, neema Mungu itanitosha. Akanishika kijana wa watu, maji yamefika mpaka kwenye kiuno, ananivusha kwenye mto wenye mamba. Nimeambiwa niende wapi? Londoto. Huo ndio muongozo, hiyo ndio ramani na muongozo niliopewa, ambaye lazima niende, nitii, niende. Nimeenda, nimevuka mto. Sasa inabidi nipande kilima sasa ili niweze kufika kwenye mji, maana mto uko chini. Nikapanda kilima kwa vidole, nikapanda, nikapanda, nikafika kule juu. Nilipofika kule juu nikasimama, kwa sababu sijui natakiwa kwenda wapi. Ramani anayo yeye Roho Mtakatifu, mwongozo anao yeye. Mimi nikasimama, nikamuuliza Roho wa Mungu, nimefika Londoto, niende wapi? Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umesema nasi. Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa mwalimu wetu mwema, umetufundisha. Tunajiweka wakfu mikononi mwako sasa. Tupe kuitii sauti yako utakapokuwa unasema nasi. Tupe kutii mwongozo na kutii ramani ambayo Roho Mtakatifu umeibeba kwa ajili ya kutuongoza nayo wewe kama kiongozi wetu. Tunajiweka wakfu na ukatusaidie, maana wewe ndio msaidizi wetu, ili tuweze kuenenda sawa sawa na mapenzi yako, ili tupate kutembea katika njia zako na hatimaye tuweze kumaliza safari yetu salama. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Naona hii ya pili imekaa vizuri.